Chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Najua maswali ni mengi kwa kupitia chumvi. Inakuwaje hii chumvi? Inakuwaje haya maji? Inakuwaje haya mafuta? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie iko nguvu ya neno. Sema nguvu ya neno. Sema nguvu ya neno. Karibu mama.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia chumvi, yani chumvi ina nguvu kuliko msizalau.
Ina nguvu kuliko. Hebu tuambie.
Umejua kule Tanga, lakini walisarenda.
Walisarenda. Hebu tuambie mama, walisarenda vipi?
Nilienda kwa ajili ya ujenzi.
Ulienda kwa ajili ya ujenzi.
Ndio.
Ndio mama.
Nilienda, baba akanipa chumvi ya makombola ya kutosha.
Baba.
Yaani ya wiki mbili.
Amen.
Ndio.
Alikupa chumvi.
Alinipa chumvi.
Ulikuwa unaenda ujenzi, kufanya ujenzi kule Tanga.
Ndio.
Hebu tuambie chumvi mfanyaje?
Chumvi ilipofika, kwanza nikafika nikamwaga kwanza kabla ya kujenga.
Ulimwaga kwanza kuteka ile ardhi.
Siku ya kwanza. Ndio, nikamwaga kwanza. Mafundi wakaja. Ikawa na ya uzito kwa kwenye kupima ramani. Wanavutana.
Ilileta uzito kupima ramani.
Ndio, siku ya pili yake asubuhi nikaja nikamwaga tena chumvi. Baada ya kumwaga chumvi katokea upepo kama kimbunga vile.
Kama kimbunga.
Kikazunguka pale kikaondoka kikaenda upande wa kusini.
Pale pale kwenye kile eneo uliomwagia chumvi.
Lile lile eneo lote la chumvi. Nimekaa dakika naendelea na usafi tena ikatoka kingine tena. Kimbunga tena kikaelekea tena magharibi. Kukatulia ndio kaanza kujenga. Kwanza mafundi wakaja, nikawapa wote chumvi.
Uliwapa wote chumvi.
Wote, kila mtu nikampa chumvi lamba, mwingine akapaka mikononi. Baadaye wakawa na nguvu ya ajabu.
Ilikuwa na nguvu ya ajabu.
Nguvu ya ajabu. Yaani mpaka sasa hivi wananiambia tuletee na tunakuja huko.
Wanadai chumvi.
Ndio.
Chumvi ilimua uzito na vifungo kwa kutumia kimbunga.
Ndio.
Je, mama, hebu
tuliendelea kuweka mawe, tukapandisha nyumba, imefika kwenye msingi, kukainuka vita tena. Wakaja maafisa wa ardhi wakasema hapa hamna kibali, kuna kesi, kwa hiyo inatakiwa msimamishe kujenga. Tukapewa karatasi. Nikasema hapa sisimamishi kujenga, ni mbele kwa mbele. Huko anaendelea mzee na kesi yake kufuatilia faili, mimi naendelea. Baada ya wiki hata siku 4 hazijafika, nyumba ikapanda mpaka juu.
Amen, amen, amen.
Tumejenga, tumebakiza tofali katikati. Nikakuta panya ni mkubwa kama paka.
Panya ni kama
Fundi akaniita akaniambia mama njoo uone. Nikamwambia chukueni chumvi. Huyo fundi naye ni shida huyo. Japo sio wa nani, lakini naye anamwamini Mungu.
Anamwamini,
anaamini Yesu. Kwa hiyo akaa anakemea, shindo kwa jina la Yesu. Mimi nachekaje akiongea hivyo, anakemea, akanyunyiza chumvi. Ile panya kweli ikalegea pale. Baada ya kulegea nikaweka na chumvi. Kuitoa Panya ni ndefu, ni kubwa kama paka.
Ukaongeza chumvi.
Alafu imekaa inaangalia, imekufa lakini inaangalia hivi kule tunapojenga.
Tuambie mama.
Nikachukua na chumvi nyingine, nikainyunyizia, nikasema sasa peleka salamu kwa ulikotumwa.
Unamtamkia yule paka.
Namtamkia yule panya.
Hapo ulishanyunyiza ile chumvi.
Ni panya sio paka, nilivyonyunyizia chumvi. Nikamwambia sasa peleka salamu kuliko tumwa. Nikachukua moto nikaweka majani, kwani anawaka? Kila nikimchoma hawaki. Nikaanza kupiga maombi. Nikaomba, nikaomba akawaka, yule panya akaungua pale.
Akaungua.
Alafu sasa hapo tulipofikia ni balozi, alafu mzee wanasema ni shida, sisi ni rafiki yetu. Kwa tumefika akaanguka. Akasema na pressure, lakini hana pressure, tukajua tu haya ni makombola. Asubuhi kabla hatujafika Chumvi.
Kwa kutumia chumvi.
Asubuhi hatujafika, maana kajua tunakuja. Kaanguka kwenye mtaro. Kakuta kachibuka hapo. Saa mbili tumekaa kikao, maana baba alitamka kuna kikao mtakaa. Kwa hiyo ilikuwa mwezi wa 6 hakijafika, kama vile kulifungwa. Kwa hiyo saa ile tumekuja na kikao tukakaa.
Na kikao kikakaa.
Ni hela ilikuwa inaletwa.
Ndio.
Tumekaa kwenye kile kikao, baada huyu mwenye hela hajaja, kakaa kikao akadondoka tena pale pale kwenye kile kikao.
Huyo ni balozi huyo.
Ni balozi huyo.
Ndio mama.
Kikaja kikao tukamaliza, tukapewa hela ndio tuanze kujenga. Ilivyoinuka hiyo nani tena, nikasema hapa nitashinda tu.
Hapo utashinda.
Kwa hiyo yote tulishinda.
Mlishinda.
Ndio.
Amen, amen.
Na mafundi wangu wakawa napata tenda mpaka naambia nyie msije mkanikimbia, nitaacha kuwapa chumvi. Maana anasema mama ni shida, tunaitwa kila sehemu.
Amen. Amen.
Tuachie kimfuko. Naambia mimi sijaja na kimfuko, nimekuja na kidogo.
Kwa kupitia chumvi.
Ndio.
Kwa Kwa kupitia tu chumvi.
Mpaka sasa hivi ananipigia simu.
Mpaka kazi za mafundi zikafunguka.
Zikafunguka. Wengine wanagawa, leo anakuja na wengine, wengine wanaenda kwingine.
Maana wako busy.
Wako busy.
Umewapa maupako.
Nimewapa maupako.
Hiyo chumvi imetenda miujiza huko Tanga. Hebu tuambie, kuna Watanga ambao sasa hivi wanatufuatilia kwa njia ya mtandao kwa kupitia YouTube au Facebook. Hebu washauri kuhusu chumvi inayotoka kwenye madhabahu ya moto ulao.
Yaani nawashauri chumvi ina nguvu kuliko sio chumvi. Neno la kwenye chumvi ndio lina nguvu.
Amen, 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 amen.
Kwa hiyo wawe na imani wakichukua kwa imani.
Mwambie tena yule ambaye ana ukakasi kuhusu chumvi.
Yaani chumvi ukichukua. Yaani asema hapa nimeshamaliza vyote. Japo kuna vingine lakini vyote vitaondoka.
Amen, amen. Hebu nakupa dakika moja. Leo kuna ibada kubwa ya kuombea udongo ambao ni udongo huu kutoka kwenye ardhi. Na wewe umetumia tena kitendo cha imani kule Tanga ukanyunyiza ile chumvi kwenye ile ardhi yakafumua mambo makubwa ya ajabu, na umesema mwenyewe ni miujiza mpaka wale wakule wenyewe wanasimulia. Hebu mwambie leo kuhusu ibada ya leo.
Hata ya ardhi. Ya ardhi kwanza nimeitumia sana kwa Maana lina vita, ilikuwa na vita.
Amen. Amen.
Sema sasa hivi ndio inaendea mwisho sasa.
Amen, amen.
Ndio.
Naamini itaisha.
Leo kutokea hii udongo nimeutumia sana, naleta kwa baba. Anauombea, tunaweka mpaka tukafunguliwa.
Amen, amen. Asante mama.
Kwa hiyo muwe na imani.
Imani ndio inayotakiwa.
Imani ndio
Amen. Mama kwa ushuhuda.